Allahi al-Islam, hakika dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu. Allah hakuishia hapo, akasema katika aya 85 katika sura hiyo hiyo Al-Imran, akasema faman yabtaghi ghaira al-islama dinan fala yuqbalu minhu, atakayechagua dini isiyokuwa ya Uislamu haitokubaliwa kwake. Ndugu zangu Waislamu, huyu ni Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuelekeza sisi ambao tayari tumeshachagua Uislamu, anawaelekeza walimwengu, anawaelekeza binadamu kuwa yoyote ambaye atakayechagua dini isiyokuwa ya Uislamu haitokubaliwa kwake, miongoni mwa waliopata hasara kabisa. Ndugu zangu Waislamu, huwezi ukachagua kitu kama ni kimoja. Kwa mujibu wa aya hii Allah alivyotuelekeza au alivyotuambia kuwa yoyote atakayechagua dini isiyokuwa ya Uislamu haitokubaliwa kwake. Maana yake binadamu tuwe na tahadhari kuwa ni dini ipi ambayo Mungu anataka kuwa sisi tuwe katika dini hiyo. Na ndiyo maana akatuambia yoyote atakayechagua dini isiyokuwa ya Uislamu haitokubaliwa kwake. Sema hakika dini ya haki mbele ya Allah ni Uislamu. Mbele ya Mwenyezi Mungu Uislamu ndiyo dini ambayo Allah ametuchagulia sisi tuwe katika Uislamu. Lakini pia tukiangalia katika ulimwengu kuna dini nyingi, na Allah kutuelekeza kuwa yoyote atakayechagua dini isiyokuwa ya Uislamu, maanake tuwe na tahadhari, lazima.